Karibuni kwenye channel ya Tanzania Tech. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia option mpya ambayo imeletwa na WhatsApp hivi karibuni ya kufuta message, ambapo sasa ukifuta hiyo message watu wengine wote ambao umewatumia hiyo message itaweza kufutika kwao. Kwa kwanza basi ingia kwenye programu yako ya WhatsApp, kisha fungua message ambayo unataka kuifuta. Baada ya hapo ishikilia message hiyo unaotaka kuifuta, kisha bonyeza kitufe ambacho kinatokea juu upande wa kulia. Baada ya hapo utaona option hizi tatu. Cha kukumbuka ni kwamba option hizi tatu zinaweza zisionekane kwenye simu yako, na pindi unapoona option hizi hazipo kwenye simu yako, unatakiwa tu ujue kwamba sehemu hii bado haijawezeshwa kwenye simu yako. WhatsApp sasa hivi wanatoa hizi updates bila kuupdate kupitia Play Store, so una haja ya kuupdate application kupitia Play Store, bali unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubiri na kufuata njia hizi ambazo nakuelekeza sasa hivi, na siku ya siku utaona hizi updates zikiwa tayari zimewezeshwa kwenye simu yako. Moja kwa moja select option ya mwisho ambayo ni delete for everyone. Baada ya hapo press OK. Hapo utakuwa umefanikisha kufuta message hiyo kwa kila mtu ambaye ulimtumia. Kitu cha kukumbuka, hakikisha message hiyo umeituma ndani ya masaa 7. Inamaanisha message hiyo isiwe imekaa zaidi ya masaa 7. Message hiyo ikiwa imekaa zaidi ya masaa 7 hutaweza kufuta kwa kila mtu, bali utaifuta tu kwa upande wako, na kama ina zaidi ya masaa 7 ukiselect itakwambia delete for me, na hapo hutaweza kufuta kwa kila mtu. Tuambie nini maoni yako kuhusiana na option hii, nini unataka kujifunza. Pia usisahau kutembelea tovuti ya tanzaniatech.co.tz.